Kila mtu huwa anatamani kuwa na maisha mazuri, kuwa na fedha za kutosha na mafanikio ya kweli. Lakini mafanikio yote haya huwa hayaji kwa kubahatisha tu, bali huwa yanajengwa juu ya misingi imara inayomfanya kila mtu awe anatamani kufanikiwa. Lakini kwa nini ni wachache tu wanaofika kwenye kilele hicho cha mafanikio? Kwenye somo la leo nitakuelekeza misingi mitano ya fedha, maisha na mafanikio itakayo kufungua macho yako na kubadilisha hali yako ya kifedha na kukusogeza karibu na mafanikio. Nitegee sikio. Jambo la kwanza, thamani ya fedha. Fedha ni chombo kitakachokusaidia kufikia malengo yako. Ili uwe na maisha bora, unahitaji kuelewa jinsi ya kuipata pesa, kuitunza na namna ya kuitumia vizuri kwa usahihi na kwa nidhamu. Usipoteze fedha kwenye mambo yasiyo ya lazima. Badala yake, wekeza kwenye vitu vitakavyokupa faida kama biashara, elimu na uwekezaji. Namba 2, malengo na mipango. Mafanikio hayaji bila mpango wala malengo. Weka malengo ya kifedha na maisha kwa ujumla. Andika malengo yako kama vile kupata biashara itakayokuingizia pesa na kuweka akiba. Mpango mzuri utakuongoza hatua kwa hatua na kukusaidia kuepuka upotevu wa muda na pesa zako. Namba 3, ujasiriamali. Ujasiriamali sio tu kuanzisha biashara, bali ni mtazamo chanya wa kuangalia fursa kila mahali. Pause kidogo kabla sijaendelea. Kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali na kujitegemea kifedha, basi hii ni channel yako. Subscribe sasa ili upate maarifa ya biashara, ujasiriamali na kifedha kila tunapo upload video mpya zitakazo kufanya ujifunze masomo muhimu na kukuweka mbele kwenye biashara, ujasiriamali, uchumi na uwekezaji, kwa sababu kila video ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tuendelee. Namba 4, elimu ya fedha. Hakikisha unajua mapato na matumizi yako ya kila siku, kwa wiki hadi mwezi. Tengeneza bajeti rahisi itakayokusaidia kuongoza matumizi yako ya kila siku. Jambo la 5, kujifunza. Maisha na biashara hubadilika kila wakati. Ili ufanikiwe, lazima ujifunze mbinu mpya, uwe na maarifa mapya na uendelee kuboresha uwezo wako binafsi. Soma vitabu, jisajili kwenye kozi mbalimbali, sikiliza washauri wenye uzoefu na usisite kuuliza maswali, kwa sababu maarifa ni nguvu itakayokupeleka mbele zaidi kimaisha. Namba 6, kujitunza. Mafanikio si tu kuwa na fedha na kumiliki biashara, bali pia afya yako ni msingi wa kila kitu. Hakikisha unalala muda wa kutosha, unakula vizuri, unafanya mazoezi na kuzingatia afya yako. Jambo la 7 na la mwisho kwa leo, uvumilivu. Hakuna mafanikio ya haraka na rahisi kama watu wengi wanavyofikiria. Unahitaji uvumilivu na nidhamu. Unachopaswa kukifanya ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii hata kama unapitia changamoto za kimaisha. Mafanikio ni matokeo ya juhudi za muda mrefu. Usikate tamaa, jifunze kutokana na makosa na kisha uendelee kusonga mbele. Misingi hii ya fedha, maisha na mafanikio itakusaidia kuwa na maisha yenye mwelekeo na mafanikio ya muda mrefu. Kama utaifanyia kazi misingi hii na kuitumia, hakika utaweza kuanzisha biashara, kuimarisha maisha yako ya kifedha na kufikia malengo yako kwa urahisi. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.